Basi wakati huu nataka tuanze maombi. Nitaanza kwa ajili ya kuomba. Leo tunaombea bara la Ulaya, alafu na wengine watafuata. Tunazo dakika chache, lakini ninajua Mungu ni mwaminifu. Hata kama utachagua ombi moja moja au ukasoma yote alafu ukayaombea yote kwa jumla. Hakuna usiloweza. Leo ni siku ya tatu. Wale wenye kitabu hiki ni ukurasa wa 17. Ukurasa wa 17. Leo ni tunaombea bara la Ulaya. Lina jumla ya watu milioni 747 na sawa na asilimia 9.5 ya watu wote ulimwenguni. Nataka tuende mbele za Mungu. Taomba kwanza kwa ajili ya kuungama. Tumekuwa na maombi yale yale katika kila bara tunayarudia, lakini ni maombi ya muhimu sana. Kwa utaenda na kwanza kuomba na kuungama, na jambo la pili utaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye hilo bara, na jambo la tatu utaomba ya kwamba Mungu aweze kuepusha na kila kitu ambacho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Unajua kuna mapenzi makamilifu ya Mungu, lakini kuna mapenzi ambayo ni ya shetani. Shetani anajaribu kutaka kufanya mambo kama hiyo corona. Watu watahubiriwaje ikiwa mambo haya yataanza kutokea kabla watu hawajahubiriwa? Kuna mataifa mengine mbalimbali hayajahubiriwa bado Injili. Kwa hiyo lazima sisi kazi yetu kama kanisa, angalia andiko linalosema Zaburi ya 125, anasema kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao katika upotefu. Mathayo 6:10 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Kwa hiyo nataka tutubu kwa ajili ya bara la Ulaya, nchi zote za Ulaya. Halafu tumwambie Mungu mapenzi yako ndio yatimizwe. Halafu tukemee na kusambaratisha kila kitu ambacho kimetumwa kwao, ikiwa pamoja na corona, kilicho kinyume na kalenda ya Mungu, tukisambaratishe. Nena mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu, tunakuabudu tena Bwana jioni ya leo. Asante kwa sababu Bwana kuna kitu ambacho umetushirikisha, sio kitu cha kawaida. E Bwana, umezungumza nasi juu ya kwamba wewe unayo asili ya kutenda miujiza, lakini Baba hiyo asili umetushirikisha sisi. We are the partakers of your divine nature, despite of your God as a miracle doer. Father God, who does miracles that we can never comprehend. As per Job chapter 9 verse 10. Father, we thank you because you are miracle doer. But Father, we are partakers of your divine nature. As First Peter says, oh God. Father, we want to thank you in the name of Jesus. As we continue, Father God, to manifest just the way, Father God, the creation, all the creation are waiting for the manifestation of the signs of God. Father, we are here. We want to manifest as we present, Father God, the continent of the Europe of continent of Europe. In the name of Jesus, we commit this continent into our able hand. We are standing here under the priesthood anointing, plus the kingship anointing. Father, in the name of Jesus, we are standing here, Father God, before you. We worship you. Father, we praise you in the name of Jesus. Thank you, Father God, for the continent of Europe. Thank you, Father God, for all the countries.
Father God, that lies in the continent of Europe. Father, we thank you in the name of Jesus. We are unable, Father, to mention all of them. But Father, we want to thank you in the name of Jesus. Thank you for Germany. Thank you for Italy. Thank you for UK, as Switzerland, and all other countries. We return all the glory to you. We worship you in the mighty name of Jesus. Right now, according to the book, Father God, in the book of Job, of John, the Bible says that whatever we agree to pray shall be answered. Father, we are standing here in the name of Jesus. We are praying, Jehovah, just the way you have said in the book of Lamentation, chapter 5, verse 7. Father, this is all the Bible says in the book of Lamentation. Rama kama mama mama. Reba koroboboseke. Makanda reba koshaka. Rokorobobobobobobo. The Bible says in the book of Lamentation, our fathers have sinned and they are not, and we have born in their iniquities. Our fathers have sinned, and yet we are affected because of their iniquities. Father, we are standing here as we present the continent of Europe and unto your helping hand. We are praying in the name of Jesus that will be forgiven. Their iniquities will be forgiven. Their sins will be forgiven. Their transgression will be forgiven. In the name of Jesus. Arababoshaka. Rekebabababoseke. Rekababababamandoroseke. We are standing on the gate, just the way we said, Father, in the book of Ezekiel, chapter 22, verse 30. Father, I know you are looking someone, Father, to stand on the gap. But we are here already, standing, Father, on the gate for European all continent. In the mighty name of Jesus, we know for sure right now they are under lockdown. Some area even they can't go outside. But Father, we commit that continent to your hand. I know their Father, they have sinned against you. Because of their iniquities, this generation, they are being affected because of their iniquities of their fathers. But here we are standing by the blood of Jesus. We wash them by the blood of Jesus. We plead the blood of Jesus unto them. Wash them, O God. Sanctify them in the name of Jesus. Purify them by the blood of Jesus. Let the blood of Jesus speak life into them. Purify their body, their soul, and their mind. Continue, Father, to wash them in the mighty name of Jesus. Rababababababosha. Manderere kandoroseke bababa. Father, I speak the blood of Jesus. Father, I speak the blood of Jesus. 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 I speak the blood of Jesus unto the European continent. In the mighty name of Jesus. Father, forgive their iniquities. Every sin that, Father God, anything that they went contrary to your will, whatever, Father, they went against your perfect will, I pray the blood of Jesus. I ask you, O God, to forgive them in the name of Jesus, to purify them in the mighty name of Jesus Christ. Makarobo sekebebebe, remakande remekese zemakanda robo, rekabababababa kandere ando, rekabaka shekebebebe sanda, loko shekere akabababos, makandere alalabosha, rekabababa manderebe shekeria, lokoriana rebebe shekere mama, rama mama rebe kesheke babo. Kwa jina la Yesu Kristo, I plead the blood of Jesus. Right now I ask you, Jehovah, mapenzi yako yakapae kutimizwa kwenye bara la Ulaya, maana ulisema mapenzi yako Yatatimizwa hapa kama yanavyotimizwa huko juu mbinguni. Baba, tunaamini katika jina la Yesu kuna vitu hatuwezi vizuia, maana viko kwenye kalenda yako, lakini kuna vitu ambavyo tunaamini shetani ni mwovu. He is a crooked identity. He is a crooked, Father God, enemy, oh, which is standing, Father God, sometime against your perfect will, against your calendar. Right now, because you have sent us as an ambassadors, we present, Father God, the European continent and to our able hand. We are praying in the name of Jesus that the power, the living power of God, will deliver European continent from the eyes and from the hands of the Satan. In the mighty name of Jesus, I declare fire of the Holy Ghost. I declare anointing to destroy every works of the enemy that is operating in the European continent. In the mighty name of Jesus, I destroy every network. Yes, I'm the partakers of his divine nature. And therefore, as I speak, as I declare, I believe Satan will a liar. You can't succeed in the name of Jesus. And you'll never succeed, because I'm one of those partakers of the divine nature of God. I declare fire to destroy your network. Every plan, evil plans that you carried off, you carried with, oh, to destroy the continent of Europe. I destroy all your plans in the name of Jesus. I destroy all your plans in the name of Jesus. I destroy all your plans in the name of Jesus. Plus your corona, every COVID-19 or 20 or 21, no matter, it doesn't matter what kind of the COVID it is. I destroy you in the mighty name of Jesus. I destroy you. I destroy all your network, you devil, and every evil plan that you have. I command to loose. I command to take off your hands upon the continent of Europe. Come out in the mighty name of Jesus. Father, have upon that continent from now onward. Let your perfect will be done unto that country. We unlock them from their lockdown. Father, we free them in the name of Jesus Christ. Shakama mama. Anza kumshukuru Mungu sasa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya continent hiyo ya Afrika. Baba, tunakushukuru. Wakati huo yule anayekuja kuombea yale mataifa anza kukimbia hapa mara moja. Rema kamba bakosheke bibi. Baba, tunakushukuru. Hey Yesu, tunasema asante. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakika hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe unatawala na kuokoa. Ni nani anayeweza kulingana na wewe? Raba kaba baba babosha makanderebekesheke bibibi. Inakuabudu Jehova. Sante kwa sababu Bwana umetenda. Sante kwa sababu unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Jehova, asante Mfalme, asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa sababu hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova. Tunakutukuza tena na kukuabudu Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni mtendaji mkuu. Basi tutaenda tena mbele za Mungu kuomba ombi kwa ajili ya mataifa, na leo tutakwenda kuombea nchi ya Burkina Faso, Cambodia pamoja na Chad. Burkina Faso, Cambodia na Chad. Kumbuka hizi ni nchi ambazo hazijafikiwa sana na Injili, lakini jioni ya leo Mungu anatutumia mimi na wewe kama maagent na mabalozi wa mbinguni kuwahamisha watu kutoka kwenye ufalme wa giza wakamjue Mungu na kwenda katika ufalme wa nuru. Basi tutakwenda mbele za Mungu, tutaomba, tutasimamia neno la Mungu kutoka Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18 nitasoma. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kupitia neno hilo basi tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, achilia roho wa hekima na ya ufunuo, ili watu wa mataifa hayo waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao, wasiookoka waweze kuokoka. Nenda mbele za Mungu, omba sawasawa na neno hilo, Mungu akawatie nuru macho yao, wakapate kuona ukuu, wakapate kuona uweza, wakapate kumuona Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuabudu Jehova, tunakutukuza. Asante maana Mungu ulizijua nchi hizi, Burkina Faso, Cambodia na Chad, e Jehova, ulipoumba ulimwengu huu. Baba, jioni ya leo tunasimama kama makuhani na wafalme mbele ya kiti chako cha enzi, e Bwana. Baba, tunajua ya kuwa unaziwazia mawazo mazuri nchi hizi pamoja na watu wanaokaa ndani ya nchi hizi, e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya neno lako mfalme wa mbinguni. Nasi tunasimama Mungu tukiomba katika jina la Yesu. Baba, kupitia roho wako wa hekima na ya ufunuo, Mungu, watu wa nchi hizi na mataifa haya, e Bwana, waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kugusa mioyo yao. Wasiokoka Bwana waweze kuokoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunatumia mamlaka na nguvu zako katika jina la Yesu. Mungu, tunaingia katika nchi hizo Bwana katika jina la Yesu kupitia malaika wako e Mungu. Baba, tunaomba ukafungue malango ili watu hao Mungu wakapate kuokoka e Jehova. Haijalishi Mungu wako katika giza la kiasi gani, lakini tunajua ya kuwa wewe ni nuru e Bwana. Ukatie nuru katika macho yao Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunatamka nuru katika macho yao e Mungu, wakapate kufunguliwa na fahamu zao Jehova, ili wakapate kukujua na kujua ya kuwa wewe ndiwe Mungu uliyewaumba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunawaweka mikononi mwako Mungu. Baba, tunaitakasa ardhi yao e Bwana katika jina la Yesu. Kila kiumbe kilicho katika nchi yao e Bwana Mungu tunakigeuza kwa mtumishi wako Jehova. Acha neno lako likanenwe Jehova. Acha Mungu tukasikia kwa Mungu wokovu umefika katika nchi hizi Jehova, na Baba tukajua na kusikia ya kuwa ziko asilimia kubwa Mungu za watu waliokoka katika nchi hizi Bwana, maana ndiwe Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, tazama, oh, ni mwaka wa matendo makuu, nasi tunajua Mungu kati ya matendo makuu utakayofanya e Bwana utatushangaza, maana nchi hizi Mungu Bwana unakwenda kutia nuru, unakwenda kufanyika nuru na watu wanakwenda kuokoka na kujua wewe. Baba, tunasema asante. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. Kama ambavyo umesema unatuwazia mawazo mazuri, tunajua jioni ya leo Mungu liko wazo Mungu la wokovu juu ya Cambodia, la wokovu Mungu juu ya Chad, la wokovu juu ya Burkina Faso katika jina la Yesu. Burkina Faso na usikie, Cambodia na usikie, Chad na usikie ya kuwa wokovu wa Bwana umeingia malangoni mwako na hakuna ambaye hatasikia neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaifunika mipaka yako kwa damu ya Yesu. Utukufu na heshima na nguvu zina wewe Bwana. Mwambie Mungu asante, maana imekuwa. Baba, tunakutukuza, tunasema asante maana imekuwa Bwana, maana umetenda Jehova. Asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa ajili ya neema ya ajabu Mungu juu ya nchi hizi Jehova, katika jina la Yesu. Tuseme nini Mungu wa matendo makuu? Tuseme nini Mungu wa matendo makuu katika jina la Yesu? Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, utukufu na heshima vina wewe. Asante kwa sababu umetenda Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania, tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa letu. Mungu ameshatenda kwa ajili ya hizo nchi. Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa letu. Neno langa ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 12 mstari ule ni wa 3, anasema nitafunja nanyi mtafunja madhabahu zao na zibomoa nguzo zao na mashara yao yatateketezwa kwa moto na sanamu za kuchonga na za miungu yao, na kuteketeza kwa jina na kuteketeza kwa jina la Yesu. Ninaenda kuachilia damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Tunaenda kuangusha madhabahu ya uovu yaliyoachiliwa na mateka ya wakazi wa Dar kwa damu ya Yesu Kristo na kufunga katika jina la Yesu. Ninafunga na kuharibu. Neno la Mungu linasema nafunja na kubomoa kila madhabahu ambayo imewekwa kama kizuizi katika taifa. Nasi tunasimama kama watumishi wako ya kwamba jioni leo tunaenda kuangusha kila mawazo na kila madhabahu iliyosimama kuzuia taifa hili lisiweze kufikia kile malengo ambayo Mungu imeweza kuweka kama nuru au kama mwangaza. Tunasimama katika jina la Yesu jioni ya leo ya kwamba Bwana tunaenda kuangusha kila roho na kila madhabahu kutumia moto wa Roho Mtakatifu na jina la Yesu, na kila mateka iliyokuwa imesimama katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana tumekusanyika kama watoto wako ya kwamba Mungu kuombea taifa la Tanzania, chochote kile ambacho Mungu kimekuwa kizuizi kwenye uchumi, kwenye kila kitu, kila madhabahu iliyosimama, kila maukuta ya Yeriko, maukuta yote yaliyoelekezwa katika nchi ya Tanzania, hakuna jina lako linapita majina. Nasi tunasimama, tunabomoa kila roho, tunaangamiza kila roho katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa hizo roho, tunakamata hizo roho, tunabomoa kila ukuta iliyoelekezwa kwenye nchi yetu Bwana, kila ukuta, kila madhabahu yote iliyoelekezwa rakatarabosaka, bomoa mtu wa Mungu, angusha kila roho. Mungu amekupa ufahamu na maarifa ya kwamba ni mwaka wa matendo makuu. Mwambie Baba kupitia maombi haya, nchi ya Tanzania ile utajiri ramasataka Baba, ile maziwa na asali Bwana iliyoelekeza katika nchi yetu Bwana, tuweze kunafurahi na kufurahia katika jina la Yesu. Kamata anga, kamata ardhi, kamata anga, kamata mfereji kwa jina la Yesu Kristo. Inaangusha kila mfereji iliyosimama, kila mawasiliano iliyokuwa imewekwa na adui au shetani, ya kwamba Bwana imekuwa nchi imekuwa tasa, nasi tumesimama kwa nafasi zetu, tumesimama kama makuhani, tumesimama kama wana maombi, tukijitambua kwamba hakuna kizuizi kwenye nchi. Naachilia damu ya Yesu, naangusha kila mawazo kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia, inaachilia kwenye anga, kwenye ardhi, rakata baba seke, kwenye mashamba yao, reke baba, ofisi za marais, ofisi za mawaziri, ofisi za ubunge, kila kitu Bwana, kuanzia ngazi za juu mpaka balozi wa nyumba kumi, ya kwamba Bwana nchi yetu Yesu tunaenda kufurahia, tunaenda kufurahia Bwana ile maziwa, ile Mungu, ile vitu ambacho Bwana ulielekeza katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Rekeresa talababa rikababa shanda rikarababa seke, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rikababa shanda rabaseke. Yesu, endelea kuachilia damu Yesu, endelea kuachilia damu Yesu. Retetetea rikababa saka, damu iliyomwagika reseke babo yakababa, katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu.
Oh, lapo shaka taka laka shaka taka. Tunaenda kuombea mwili wa Kristo na moja kwa moja tunaenda kuomba ombi letu la nne ambalo tunaongozwa na Isaya sura ya 45 mstari wa 11 inasema, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, haya ni agizeni. Tunaenda kumwomba Mungu sasa kama mwili wa Kristo kwamba Mungu aweze kutushauri na kutuonyesha mambo yote tunayotakiwa kuyafanya kwa mwaka 2021. Twende mbele za Mungu kumuomba ushauri, kumuomba kila aina ya ushauri ya yale tunayopaswa kuyafanya kwa mwaka huu 2021. Baba, katika jina la Yesu, nenda mbele za Mungu ukiomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya jioni hii ya leo.
Tunakushukuru kwa ajili ya mwaka huu wa 2021. Ni mwaka wa kutenda mambo makuu na kuyakamilisha. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu unayeweza yote. Tizama, kuna mambo mengi ambayo Bwana katika mwaka huu 2021 unatamani tuyafanye kama watoto wako, kama watoto wako katika mwili wa Kristo. Mambo mengi unayotamani tuyafanye, lakini Bwana hatujui tuanzie wapi wala tuishie wapi, lakini tunachojua ni kwamba tunaenda kutenda mambo makuu na kuyatimiza mambo makuu. Baba, tunakuomba uweze kutushauri. Tunaomba ushauri wako. Nenda mbele za Mungu, muombe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anayeweza kutuombea, Roho Mtakatifu anayeona hadi sirini, aweze kutushauri yale ambayo tunapaswa kuyafanya kwa mwaka huu wa 2021. Rapo sheke tekeranto rimo sakarizio ropo sheke tikaranto ramo sheke tekeranto. Roho Mtakatifu tunakusihi, Roho Mtakatifu tunakuomba, tusaidie Roho Mtakatifu, tusimamie Roho Mtakatifu, tuongoze, uweze kutushauri, tuweze kujua nini tunachopaswa kukifanya. Ripo saka laka sheke tekeranto rupa saka riko sokorizia aprosia halo shaka takaranto rapo sheke tekelinto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe unayeweza kuyasoma hadi mawazo yetu, wewe unayeweza kuona hadi sirini, tunaomba ushauri wako. Raprahaska reto shokomanto ramoseke riko roko buzia ramoseke riko roko shakamako raposeke riko sheke takaranto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tuwezeshe, Roho Mtakatifu tuwezeshe, Roho Mtakatifu tunaomba ushauri wako, tushauri Baba, tushauri Baba, maana sisi yawezekana tunataka kufanya kwa namna fulani, lakini bado hatujaweza kujua namna ya kufanya. Tushauri namna tutakavyotenda mambo makubwa, namna tutakavyotenda mambo makubwa na kuyakamilisha. Baba tusaidie, Baba tuongoze. Roho Mtakatifu tunakuomba, Roho Mtakatifu tusimamie, Roho Mtakatifu tuongoze na kututangulia katika jina la Yesu Kristo. Anza kushukuru sasa, maana neno la Mungu linasema yote mnayoyaomba mkiamini, amini kwamba mmeyapokea na yamekuwa ya kwenu. Baba tunakushukuru kwamba sasa, kuanzia sasa unaenda kutushauri katika mambo mbalimbali kama sehemu ya mwili wa Kristo. Unaenda kutushauri, unaenda kutuonyesha njia ya kuchukua, unaenda kutuonyesha njia na kutushauri. Lapo seke lika shaka moko mante kapra hizi rasho kotekelinto ramo sheke teke yanto.
Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tunaendelea na maombi yetu na tunaenda kusoma katika hitaji letu lingine la ombi la tano. Basi omba Mungu aweze kusaidia tuweze kutawala katika jina la Yesu kupitia kurasa zetu za Facebook, YouTube, Instagram, kutiisha anga, maji na nchi na wakazi wake chini ndani ya damu ya Yesu ili waweze kupokea huduma tunazopeleka kupitia kanisa letu la CRC katika jina la Yesu Kristo. Neno hili linaenda sambamba na Joshua 18:1. Inasema, kisha mkutano mzima wa wana wa Israel walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Yoshua akamuuliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu?
Katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zetu amewapa. Basi naomba tuendelee na maombi yetu, tuendelee kuomba kwa ajili ya kanisa letu, tuendelee kuomba ili endelee kupenya, kuendelea kupenyeza Injili katika jiji la Dar es Salaam kupitia mitandao ya kijamii. Tuna mitandao ya Instagram, tuna mitandao ya YouTube, tunayo Facebook. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya kanisa letu ambalo Bwana Mungu umezidi kulikuza, umezidi kuonekana Bwana katika kanisa letu. Mungu wa rehema, tazama Bwana hata Mungu mipango yetu ambayo imeanza ya kueneza Injili kupitia Bwana mitandao ya kijamii ya YouTube, Facebook na Instagram. Mungu, tunaamini ya kwamba mitandao hii ni mitandao ambayo Bwana umeipa baraka Mungu, ili tuendelee kueneza Injili katika jiji letu la Dar es Salaam. Ninaamini ya kwamba Bwana Mungu utazidi kuweka mikono yako ili Baba Injili ikazidi kusonga mbele, ikazidi kuenea Bwana, ikamfikia kila mtu sawasawa na mapenzi yako. Tazama Mungu mitandao hii Baba inayotumika tofauti na mapenzi yako, lakini sisi Bwana kupitia kanisa letu tumeweka agano, tumeweka azimio la Bwana kwamba tutatumia mitandao hii katika kueneza Injili yako katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunaamini ya kwamba Injili yako itazidi kupenya kupitia mitandao hii Mungu. Tuna imani hiyo Bwana kupitia kanisa letu. Ninaamini ya kwamba Bwana wewe ukiweka mikono yako mitandao hii Baba itaenda kutumika vizuri ili Bwana kwa ajili ya utukufu wako katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wa rehema. Asante Mungu kwa sababu una mipango mizuri na kanisa letu hili la CRC, kwa sababu Bwana tumeanzisha Bwana program nzuri, ni programu ya kueneza Injili Baba kupitia Instagram, Baba kupitia Facebook, kupitia hata Baba mitandao mingine ya kijamii katika jina lako Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Bwana kupitia mkono wako Baba Injili yako itazidi kusonga mbele, itazidi kuenea Bwana, si tu Dar es Salaam Bwana, hata mikoa mingine na hata nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Tunaamini hivyo Bwana kwa sababu ya sasa na neno lako katika Yoshua 18:1. Mungu wa rehema, tunaamini na kushikilia Bwana neno hilo ili Baba ukapate neno lako likapate upenyo kupitia Bwana mitandao hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaamini ya kwamba mitandao hii ina nguvu. Basi kupitia Baba maombi ya siku hii siku 21 na kupitia siku ya leo Baba utaenda kueneza Bwana Injili yako kupitia Bwana mitandao hii katika jina lako Yesu Kristo. Dar es Salaam sasa Bwana ikaone mkono wako, ikaone Bwana mgeuko wako wa kiungu kupitia Bwana mitandao hii katika jina lako Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba wema wako utaenda kutamalaki Bwana. Tunaamini ya kwamba Mungu kupitia maombi haya Baba injili yako itaenda kuenea katika jiji letu na hata nchi yetu kwa ujumla. Ni katika jina lako Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen.
Zata ya kaya bosete. Ripa ya kaya bahande. Tunaenda kwenda kumalizia maombi yetu kwa maombi binafsi, na nitaenda kuongoza maombi binafsi. Jana tulitubu na kuungama kwa ajili ya dhambi na laana juu ya familia zetu, lakini leo tutaenda hatua moja zaidi, tutaenda kuharibu hizo kazi. Neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yakateni, yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Basi nitaomba kila mmoja utaenda kwenda kuharibu kazi zote na madhabahu zote za ukoo, na kila mmoja ninaomba useme, Baba yangu, ninakuja mbele zako nikija kuharibu madhabahu zote za ukoo wangu, upande wa baba, upande wa mama yangu, na kila nira na kila kazi zao ambazo zilikuwa na uhalali, ambazo zilisababishwa nao, ambazo zilisababishwa nami, jioni hii ya leo ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ninatengua uhalali wao kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana ukaharibu sasa. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunakuja mbele zako Mfalme katika jioni hii Bwana. Tazama neno lako katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Baba, umetupa kibali na umesema nasi Bwana kwa habari ya kuharibu madhabahu za familia, kwa habari ya kuvunja madhabahu za familia, upande wa baba zetu, upande wa mama zetu, upande wa wake zetu, upande wa waume zetu, tunaharibu, tunateketeza kwa moto ulao. Rakayabasata rekeraba zitayabahando zitayakayamande reketekayaba ritayarabosika zetereba ripoikaya. Anguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Catch fire, catch fire. We destroy you, we destroy you in the name of Jesus. Anguka, teketea kwa moto ulao. Ripa hikaya basata rataika ya bahanderebosata. Kila madhabahu iliyosimama upande wa ndoa yangu, kila madhabahu iliyosimama upande wa maisha yangu, ninaiamuru saa hii kwa uhalali wowote uliokuwa nao, ninatengua huo uhalali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninatengua huo uhalali. Catch fire. Raka ya basita, kwa panga za moto wa Roho Mtakatifu ninakata miungu yao zetehikayaba, ninateketeza kwa moto ulao. Bomoka, achia, achia maisha yetu, achia ndoa yangu, achia mke wangu, achia watoto wangu, achia biashara zetu, achia utumishi wetu, achia mashamba yetu, achia kila ambacho ulikuwa umekalia kwa jina la Yesu. Orikayabasita rata ya kayabahando zita ya kaya ropo zita rata ya kaya ropo zikayabahando. Achia utajiri wetu, utajiri utakaotuwezesha kumtumikia Bwana na lile kusudi lake likaweze kusonga mbele. Rika ya bazita ozita ya bahika retereba zitaya. Ita hizo baraka zako sasa. Ita kila ambacho unaona kilikuwa kimekwama, ita huko kiliko kwa jina la Yesu. Rika ya rabosata rekezetereba. Kasirika mtu wa Mungu, kasirika mtu wa Mungu, nenda kwa hasira, claim them back. Ita hivyo vyote ambavyo vilikuwa vimepotea, ita kwa hasira, virejeshe mara saba zaidi. Rapahikayaba wozitayabahakayamande zerebosata. Kwa neema inawezekana. Yupo yeye mwanaume aliyetoa uhai wake kutupa hichi kibali. Zikayabasata ripozetereba. In the name of Jesus, we claim back every blessing. Zaprahanderebosika. Baba, ule uzao wetu, wale watoto wetu, yale mafanikio yetu, ule utumishi wetu, kila ambacho kilikwama katika maisha yetu, Baba, kwa kuwa tumebomoa hizi madhabahu na miungu yao tumekatilia mbali, we claim them back in the name of Jesus. Oripaya kayabasita retereba hikayaba rata yarabose. Taja majina ya huko kwenu, huko vijijini kwenu, taja hayo maeneo. Huwezi jua, yamkini walichukua nguo yako, yamkini walichukua nywele zako, yamkini ni chochote kile kutoka kwako. Bomoa Bomoa ripa zatayaba osivaika ya mande huko Korogwe, huko Njombe, catch fire. Uhalali wowote mliokuwa nao, ninaachilia damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu. Rataika sotoyorobo ikayamande, kwenda huko Kisumu, kwenda huko Tanga, kote ninaachilia damu ya mwana kondoo ikanene mema, ikapiga kelele, nami ninasimama katika nafasi yangu kukata miungu yao kwa panga za moto ulao, kuteketeza madhabahu zao kwa moto ule ulao, moto ule wa Eliya. Zapra heke sita. Mungu wa Eliya bado yupo, amekaa katika kiti cha enzi, anasubiri wewe useme, mpe ruhusa naye akatende. Bwana hatafanya lolote pasipo wewe kumpa ruhusa. Authorize his vengeance hand upon your enemies. Rika zata. Baba, tunaruhusu mkono wako wa hasira juu ya hizo madhabahu, juu ya wale watesi, juu ya miungu yote ambayo familia zetu ilitumikia, ambao sisi tulitumikia kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, mkono wako wa hasira tunauruhusu jioni ya leo. Zapra ikayabaziti satayabahikayamande. Oh, we thank you, God. Lord Jesus, we glorify you. Maana ndiye wewe utushindiaye, nasi tunasema asante Mfalme, maana ni wewe wastahili. Rataika.
Masaka bambamba. Basi nenda mbele za Mungu wakati huo, chukua sadaka yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena ya tatu. Kumbuka kwamba unapoendelea kumshukuru Mungu kuna kitabu ambacho kinakuwa na maombi mbalimbali, na pata nafasi ya kwenda nyumbani uendelee kukiombea, uombe yale mahitaji yaliyoko kule kwenye hichi kitabu. Lakini nataka upaze sauti yako wakati huu ukimshukuru Mungu na wakati huu ukichukua pia sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru maana tumefika mwisho Baba wa maombi haya. Asante kwa ajili ya fursa hii ambayo Baba ni ya kipekee uliotupa, e Bwana. Angalia Bwana, tumekuwa pamoja Baba, umekuwa pamoja nasi toka jana mpaka leo, na hata sasa tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetuwezesha kuwa na maombi Bwana na mafundisho Baba ya pamoja nasi. Hata tunapoondoka hapa, inaomba ya kwamba Mungu ukazikubali na sadaka zetu. Asante kwa sababu ya yale ambayo Baba tumeendelea kuyafanya. Asante kwa sababu Bwana hata kesho Mungu tunatamani kuanza kugawa Bwana Baba ile pamphlet Bwana na vipeperushi kuhusiana na sadaka kama Baba sadaka na mbegu ya mwaka. Mungu, katika jina la Yesu inaomba ya kwamba utusaidie na upokee na sadaka zetu ili tunapoendelea kufanya mambo ya madhabahuni. Mungu, kila mmoja Bwana ukakutana naye Baba. Kuanzia sasa tunaendelea kujikabidhi Bwana ya kwamba utatuongoza na kutuelekeza njia tutakayoiendea na aina gani ya sadaka ambayo Baba tutaitoa na kwa kiwango gani Bwana ambayo Baba tukiitoa kwenye madhabahu yako Baba, matendo makuu yatatiririka kwenye ya kiuchumi, ya kimahusiano, ya kikibali Baba, ya maendeleo, ya uzima Baba, ya afya. Mungu, tunatamani utuongoze Baba, ni aina gani ya sadaka ambayo Baba tarehe 31 tutakuja nayo hapa madhabahuni ambayo itafungua lango Bwana la uchumi kwa kiwango ambacho cha matendo makuu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu tunajua Baba, wakati tunapokea sadaka hii, fungua macho yetu Bwana, macho yetu atiwe nuru Baba, ukatupe ufunuo, roho ya ufunuo na hekima, ili tuweze kuendelea Bwana, na tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako, sio tu kwa ajili ya sadaka hizi tulizo nazo, lakini Baba kwa ajili ya masaa yetu mengine, wale ambao walianza asubuhi mpaka jioni na wale walianza mchana mpaka asubuhi na wale wanaoendelea na kavu, ila tunajikabidhi wote Bwana kwenye mikono yako e Bwana. Tunaomba ya kwamba mkono wako Baba usitupungukie.
Neema yako Baba ikatosheke na ile being partakers of your divine nature. But take control our earth, take control our situation, our bodies, and our soul and our mind, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru na hata wakati huu Bwana inaokabidhi, nyanyua mikono sasa, nyanyua mikono yako sasa, nikuombee baraka za mwisho, na wakati huu tukimaliza utaleta sadaka yako mbele. Baba, katika jina la Yesu, inambariki kila mmoja aliyoko hapa. Kama uko nje, ninaomba uingie ndani please. Ni baraka, tuko ndani ya hekalu. Ukisikia zile baraka unakuja ndani. Watu wote ambao wako kule nje, naomba sogea tuingie ndani. Raba kosaka baba. Baba, ninanyosha mkono wako, mkono wangu huu. Ninajua Bwana sio mkono wa kawaida. Kwa ufunuo ambao Baba umesema nasi. Baba, tuna upako wa priesthood na kingship. Tuna upako wa ukuhani wa kifalme ambao uko ndani yetu, e Bwana. Nasi Baba tunakusihi Baba, kwa mamlaka ulionipa na mamlaka na mafuta ya kipriesthood na mafuta ya kinship, inaachilia baraka juu ya kila mmoja aliyoko hapa katika jina la Yesu. Ninakutangazia ya kwamba yale yaliyokuwa yameshindikana kwako yamewezekana katika jina la Yesu. Nasema yamewezekana katika jina la Yesu. Yanawezekana katika jina la Yesu. Unapotoka hapa unaenda kupata simu nzuri, simu ambayo na taarifa njema itakayobadilisha kabisa maisha yako katika jina la Yesu. Ukapokee habari njema katika jina la Yesu. Ninaona habari njema unaenda kuipokea katika jina la Yesu. Kupitia hiyo habari njema utakayoipata, kila kitu utakachoahidiwa, hakuna adui atakayezuia kukamilika kwa jambo hilo katika jina la Yesu. Maana huu ni mwaka wetu wa kutenda kukamilisha mambo makubwa. Chochote ambacho unaenda kupokea kama taarifa njema kinaenda kutimia katika jina la Yesu. Kinaenda kutimia katika jina la Yesu. Inatangaza wale ambao pengine ulikuwa umepimwa au umepata taarifa za kidaktari ya kwamba kuna hali fulani ndani ya mwili wako, lakini unapoenda sasa kwenda kupima tena, hautakuta tena hiyo hali katika jina la Yesu, bali utakuta habari njema katika jina la Yesu. Unaenda kupokea habari njema katika jina la Yesu. Ukienda kwa daktari utatoka, ulienda na mashaka, utarudi na shangwe katika jina la Yesu. Ninatangaza wewe ambaye ulipata au ulikuwa na habari mbaya uliokuwa umeandikiwa na daktari au uliokuwa tayari imeshaandikwa kwa ajili ya afya yako au chochote ndani ya mwili wako, sasa hii ukienda kesho au wiki hii, inakutangazia ya kwamba utapata habari nzuri katika jina la Yesu. Utapewa habari nzuri katika jina la Yesu. Utapewa habari nzuri katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wetu wa matendo makuu. Pokea habari njema katika jina la Yesu. Wewe ambao unatusikia, unayetufuatilia kwa YouTube na Facebook, ninakubariki pale ulipo katika jina la Yesu. Mungu akakupe habari njema katika jina la Yesu. Ukapokee taarifa njema katika jina la Yesu. Kama ni barua kutoka ofisini kwako au kutoka wizarani au kutoka kwa bosi wako au kutoka kwa rafiki yako, habari njema utaipokea katika jina la Yesu. Baba, asante maana umefanya. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Niombe kwamba bado stika zetu ni vitendo vya imani tunavyo pale, na mtu wa Mungu ni vizuri ufuate maelekezo kutoka kwenye madhabahu. Bado tuna vitendo vingine vya imani, ukiri bado hatujagawa, lakini pia mambo yakienda vizuri kesho tutawagaia ile maelekezo ya sadaka ya gharama. Kumbuka tarehe 31 ni wakati huwa tunatoa sadaka ya gharama kwa ajili ya kufungua lango la mwaka. Kwa hiyo huu ni wakati wako wa kujiombea Na mimi ni wakati wangu wa kujiombea. Hata kwenye kadi nimeandika mimi binafsi ya kwamba Bwana niongoze ni sadaka gani ambayo natamani tukutolee. Anza kumuomba Mungu na utashangaa kila atakachokuelekeza Mungu, na ukitoa kwenye madhabahu yake Mungu atakushangaza katika jina la Yesu. Nasema Mungu atakushangaza katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kesho tutagawa au kesho kutwa tutagawa vile vipeperushi ambavyo vinaeleza hiyo sadaka, lakini pia ni ombe ya kwamba pia tutapata nafasi ya kuja kupata vile vipeperushi vya ukiri, maana ni muhimu sana kuendelea kukiri. Mtu wa imani ni mtu ambaye huwa anachanganya imani yake na vitendo, na kuna kitendo cha ukiri nacho ni kitendo, na sadaka ni tendo, na vitendo vya kufanya mbalimbali. Ndio maana tunaendelea kukiri na ndio maana tunafanya vitendo mbalimbali. Sasa tumeweka stika, tumeiombea, kalenda tumeziombea, na habari njema ni kwamba tarehe 31 tutavaa t-shirt rangi nyeusi au nyeupe na rangi ya maroon, kama niko sawa. Kwa hiyo hizi t-shirt hizi leo tumepata bahati, tumefanya utafiti, tumegundua kuna mahali fulani tulituma mtu amegundua kwamba t-shirt zinapatikana kwa bei chini kidogo. Kwa hiyo ile t-shirt ambayo tulikuwa tunanunua kwa 20,000 sasa tutanunua kwa 18,000. Alafu na ile nyingine itabaki ile 15,000. Haleluya. Kwa hiyo na ila tumepata ile ya quality kabisa ya manga. Kwa hiyo ukitaka kujua aina ya t-shirt Mafudu nafikia atakuwa nazo pale nyuma, utaona hiyo, utaangalia hiyo texture ya tuna t-shirt moja ya manga nyeusi. Unaweza kupata mikono mirefu au ukachukua mikono mifupi na Mungu atakubariki. Wangapi wamenielewa? Narudia tena kusisitiza ya kwamba kadi hii tunaitumia kuweka maombi pale kwenye box. Kazi yangu kama mchungaji niko hapa niendelee kusimama na wewe ili Mungu aonekane. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye maombi kuna wakati nakuwa na hilo box pembeni yangu na naendelea kuwekea mkono na kuliombea. Kwa jitahidi sana usiye tukalaumiana, andika maombi yako yaweke kwenye box na utashangaa Mungu atakubariki na Mungu atakuonekania yale mahitaji yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii kadi tuliichapa kwa shilingi 500. Jitahidi kuchukua alafu ulete, uandike mahitaji yako uyaweke kwenye box. Tuko pamoja? Kama unaona kwamba uwezi, basi andikia kwenye karatasi yako ya kawaida, weka kwenye box. Hakikisha umeweka mahitaji yako kwenye box. Hii ni gharama tulikuwa tunagawa zamani, watu wanazitupa tu. Ndio maana inauzwa, lakini ni nzuri. Ukichukua kopi mbili, kopi moja unabaki nayo ambayo unaendelea kuiombea, na kopi nyingine unaweka kwenye box. Wangapi wamenielewa? Nasema wangapi wamenielewa? Wale ambao wanakuwa kwenye live, unataka kitabu cha maombi, unaweza kuwasiliana nasi kwa hizo namba unazoziona hapo au mawasiliano unayoona kwenye screen. Lakini pia kama unahitaji kadi unaweza kutoa ukafanya pia mawasiliano, sitafurahi kuwasiliana na wewe katika jina la Yesu. Basi nyanyua mikono yako, nimeshakubariki. Sema Zaburi 23 mstari wa 6, 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu watafanikiwa, wanaendelea kufanikiwa, na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2021 nitatenda na kukamilisha makubwa. Hiyo ndio haki yangu kwa mwaka 2021. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi leta sadaka yako, weka pale na salimia watu wawili watatu. Na kumbuka kesho.
Nawe.
Kumbuka kesho naendelea na seminar part 2. Unajifunza kwa nini unapaswa kuombea unabii. Kwa kesho tena tunaendelea na semina yetu. Leo tulichelewa kuanza kidogo na tukachelewa kumaliza. Lakini niombe ile kiongozi wa ibada anza mara moja ili iwe rahisi na mimi kuingia pale. Nataka nitangaze ya kwamba kesho kipindi kinaendelea. Amen. Amen.
Unaweza, unaweza, hauweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Ndiwe uliyeumba vyote kwa uwezo wako na kwa neno lako. Ndiwe